Jambo sana dogita, jambo sana Dogita Flora. Samahani nataka sumbua kidogo, maana naona hapa mzee wangu amepata nafuu. Hivi kweli anatembea, namshukuru Mungu kutokana na ile dawa yako uliyoleta, ile dawa uliyotugawia siku ulikuwa hapa, sijui ilikuwa jana au kesho, ulikuwa hapa na wale wengine wa Tanzania wenzako. Unanikumbuka? Naitwa John. John huyu wa Bujumbura. Sijui kama unanikumbuka, Tungimana John. Uliyempa dawa ya kasa. Sasa papa alikuwa anauma kasa, wanasema kanseri. Sasa shida dawa imeisha, lakini ameshaanza kutembea sasa. Lakini sasa tungejua kama itakuwa inatosha au tuongeze nyingine, maana tunaona kweli Mungu amesaidia, merci beaucoup kabisa, nashukuru sana. Sasa kama kuna nani mwingine nimemuonyesha, nimemwambia kuna Mtanzania amekuja huku Burundi Bujumbura, akasema anaweza tafuta wewe ili wewe uweze muuzia. Sijui sasa namuuzia kwa shilingi ngapi kama unauza. Au wewe ulisema naacha fungua huku eti biashara ya huku. Sasa sijui utakuja lini, maana watu wanauliza papa kila siku ili wajue ametibiwa na nani. Sasa kama utakuja pardon, naomba unijulishe sasa papa. Sasa nitashukuru sana ukiniambia, au kama inawezekana uweza tuma madawa ukaweza kuangalia yale makamio ya kutoka Dar es Salaam analeta mizigo Burundi, unaweza kutumia na nao wakaniletea. Uniambie ni bei ni ngapi?
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wa makala yetu, sauti uliyoisikia hapo ni sauti ya mdau kutoka kule Burundi ambaye alichukua bidhaa zetu na zimemsaidia mgonjwa wake, anatembea na sasa wanatamani zaidi kupata bidhaa zetu. Ikiwezekana basi tukafungue duka kule au tukafungue ile Herbal Clinic ambayo tuliahidi kwenda kuifungua. Asanteni sana wadau kutoka Burundi, lakini pia kutoka kule DRC Congo, kule Bukavu. Tunaendelea kuwashukuru mabalozi wetu mlioko kule, tunasema Mungu aendelee kuwalinda kwa sababu mlituunganisha na watu ambao tuliwapatia bidhaa zetu na sasa wanaleta ushuhuda mkubwa mkubwa. Niko na babu wa Charles, atatuambia yeye majina yake, lakini pia tutazungumza naye pia kidogo, alipokeaje ile simu na ilikuwaje baada ya kujua kwamba binti yake, mjukuu wake na msaidizi wao ameondoka duniani. Karibu sana baba, karibu na pole na hongera pia kwa ajili ya kumtunza mama. Mama amenawiri kweli kweli, kwa hiyo nakupongeza. Karibu sana. Tunatamani tusikie majina yako, lakini wewe kama baba wa marehemu, kwa kile kilichotokea ulikipokeaje na ilikuwaje na ulikuwa wangapi kuambiwa kwenye familia yako pale Sengerema?
Asante mama, nashukuru sana. Mimi kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwako na kituo chako kwa ujumla kwa yote ambayo umetutendea katika familia yetu, sababu ilikuwa ni mzigo mzito kuupokea, lakini tuliupokea kama jinsi ulivyokuja. Mimi kwa majina naitwa Charles Savinus.
Oh, una jina la Charles. Oh, ehe.
Mimi ni baba yake mzazi na marehemu Mary Charles ambaye ni marehemu kwa sasa. Mimi kwa mnamo tarehe 17 siku ya Alhamisi, kawaida yangu naambia kwenda kanisani asubuhi saa 11:30. Kwa nimejiandaa kwamba nikiamka asubuhi niende kanisani, lakini majira mnamo saa 5 za usiku nikapigiwa simu. Kijana wangu mmoja amezaa na binti yangu mdogo, kwa anakaa sehemu za Nundu Mwanza. Baada ya kupigia simu akanisalimia.
Ananiuliza, babu, na taarifa gani za Mwanza? Nikamwambia bahati saa 5 usiku.
Saa 5 usiku.
Nilikuwa nimeshalala na kulala. Nikamwambia Mwanza bahati mbaya leo sijaongea nao toka siku ya Jumamosi, nilikuwa sijaongea nao. Basi nikamwambia sina taarifa yoyote. Basi kuna taarifa kwamba pale wanapoishi akina Mary hakunapo mtu, wapo watoto tu ndio wamebaki. Nikamuuliza kuna umesikia au umezipata au una taarifa, una hizo taarifa za kuambiwa umeziona au umeziona? Sema taarifa mimi nimezisikia kwamba hawapo pale, waliopo ni watoto tu. Mimi nikamwambia pamoja na usiku na kuomba sasa fanya juu chini, kwa sababu sio eneo la mbali sana, ufike sehemu ya tukio. Ukishafika pale basi unipigie simu au nipigie nikupigie, afu nipe hali halisi, sio ile ya kuambiwa. Basi ilichukua kama muda wa dakika 15 hivi kweli kama nipigie kijana nikapiga. Baada ya kupiga simu anasema mimi nimefika eneo walipokuwa naishi, nyumba yote taa zimezimwa, pako giza, lakini pamezungushiwa uzio. Nikakutana na walinzi, wanasema, wananihoji unaenda wapi?
Hiyo ilikuwa ni saa ngapi?
Majira kama ya saa 6:30 usiku.
Usiku.
Basi mimi nikamuuliza sasa, baada ya kuwakuta hao walinzi walikuhoji, madaliza hapo zikoje? Akasema kwa kweli pale pamezungushiwa, na wakasema kwamba siruhusiwi kuingia katika nyumba hiyo. Polisi wamefika eneo hilo wamezuia. Maana yake ni siku ya kesho yake. Tukio lilifanyika siku ya Alhamisi usiku. Lakini taarifa nikazipata mimi siku ya kesho yake usiku.
Usiku. Ule mchana wote sisi watu wengine wote tumejua, nyie mlikuwa bado hamjajua.
Tulikuwa hatujajua.
Oh, ehe.
Basi ikabisa nipigia kijana wangu kaka yake na marehemu. Nampigia simu, kumbe na taarifa anazo. Akaniambia baba, taarifa ninazo. Jiandae tu kesho asubuhi tuamke mapema twende. Basi ikabidi niamke mapema asubuhi kwa saa 11 nikaenda kanisani kwenda kuwapa taarifa kwamba mimi sitakuwepo maeneo haya, nataka kusafiri kwenda Mwanza, kuna tukio. Nikaongea na mchungaji wangu ambaye ni padri,
Wakati huo ulikuwa hujajua nini kimetokea.
sijajua nini kinachoendelea. Nimeambiwa kwamba pale hakunapo mtu, nyumba imefungwa na kuna walinzi.
Na kuna walinzi.
Basi baada ya kufika kanisani nikamweleza padri pale, kaniruhusu kwamba wewe nenda. Kaondoka moja kwa moja kanisa, nikafika mpaka nyumbani, nikampitia kijana wangu, tukapanda gari moja kwa moja mpaka Mwanza. Maana tuchukua gari ndogo ambayo tupeleka moja kwa moja mpaka sehemu ya tukio. Baada ya kufika sehemu alipokuwa anaishi marehemu, tukakutana umati wa watu wamekaa makundi makundi. Ilikuwa majira kama ya saa 3 asubuhi. Basi bahati nzuri au mbaya, kuna kipindi nilikuwa nimelazwa hospitali ya Kamanga. Baada ya kupewa discharge naenda kukaa pale nyumbani kwa marehemu.
Kwa hiyo ulikuwa unapajua vizuri.
Nilikuwa napajua vizuri na baadhi ya watu walikuwa wamenifahamu. Nikakutana na mwenyekiti wa mtaa ambaye vile vile nilikuwa nishamfahamu kwa sababu aliwahi kuja pale nyumbani tukasamia naye tukaongea naye vizuri, kwa hiyo naye alikuwa ameshanifahamu. Lakini baada ya kushuka tu kwenye gari, yule mwenyekiti akawa aliponiona akanifuata, baba karibu na pole.
Ya nini?
Pole ya nini? Lakini tayari nimeshaijua kwamba hapa kwa salama, hakuna usalama.
Hakuna usalama.
Basi akaniambia huruhusiwi kuingia ndani ya ile nyumba, njoo kwanza uje huku tusubiri niwapigie polisi, maana walikuja wakaifunga nyumba, wakasema mkija ndugu niwapigie. Basi akawapigia polisi.
Sasa hiyo hujamuuliza kuna tatizo gani?
Ndio nikaanza kumhoji sasa, kulikoni kwanza, halafu mbona umati wa watu umezunguka kila sehemu? Nasema hawa wenye familia hii hawapo, wameshauawa, wamekatakatwa mapanga, tena wako kule mtoni, hawajachukuliwa.
Hawajachukuliwa.
Ah, kipindi washachukuliwa
Kipindi hicho alikuwa ameshachukuliwa.
kwamba alikatakata kule nani mtoni kule. Nikauliza mtoni walifikaje mtoni? Babu, ngoja askari waje utapata taarifa kamili. Basi kweli tukuchukua hata muda kidogo, polisi akawa amefika na watu wa usalama kufika pale. Yeye wanateremka tu ananipa, tunapewa pole mzee, pole. Nikauliza swali la kwanza na afisa upelelezi kwamba mzee, una afya nzuri? Nikamwambia mimi na afya nzuri tu, niko vizuri tu. Basi akanipa pole, mzee pole sana. Baada ya kupewa pole ndo akaanza kueleza sasa jinsi tukio lilivyotukia, kuanzia marehemu wanatolewa pale nyumbani mpaka kufika sehemu ya mtoni ambako walienda kufanya mauaji. Lakini taarifa kamili za kwamba ilichukuliwaje, walitumia mbinu gani kuwatoa pale mpaka kufikisha kule, hizo taarifa sikuweza kuambiwa moja kwa moja. Baada ya mtu akaanza kuchukua sasa maelezo kwanza, Kwa hiyo tumesambazwa mimi na kijana wangu pamoja na dereva ambaye tulikwenda naye, tulikuwa na kijana mwingine jirani yetu, tulikuwa watu wanne. Basi polisi kama amenichukua mimi, akaanza kunihoji uhusiano wa yule binti kwamba nani yako? Nikamwambia ni mtoto wangu. Ni wa kwako, wa ndugu yako, wa kakako, wa mdogo wako, na mimi ni mtoto wangu wa pili kuzaliwa katika familia yangu. Aha. Unaweza kutuambia tarehe ya kuzaliwa na mwaka? Nikawaambia. Baada ya kuambia, wananihoji, ulishawahi kukaa hapa kwa muda kwa siku za hivi karibuni? Nikamwambia hapana. Nilikaa lakini sio kwa muda wa siku za hivi karibuni. Unahisi nini inaweza kwa au una mashaka gani na tukio kama hii? Nikamwambia kwa mimi siwezi kueleza kitu chochote kwa sababu mimi limenikuta kwa ghafla. Siwezi kujua kwamba limetokea namna gani, lakini nilichokipokea mimi ni kwamba tukio limetokea katika mji huu na wahusika wote hawapo. Na ni kweli tumekuta hawapo na nyumba imefungwa.
Na wakati huo watoto wale wadogo waliobaki walikuwa wapi?
Watoto wabaki walikuwa wameshachukuliwa na baba yake na kale katoto kadogo
Baba ambaye ni wa mjukuu wako sasa,
wa mjukuu wangu ambaye wanakaa nyuma ya nyumba tu ambayo alikuwa amepanga wale marehemu.
baba wa kitukuu.
Baba wa kitukuu. Naye baada ya kufika pale akakuta nyumba ndio iko vivyo, watu hamna. Ikabidi wale watoto kwa ujumla walikesha ndani ya nyumba, wakashinda ndani ya nyumba, wakaja kuchukuliwa usiku wake tena.
Watu walipojua ndio watu walienda kuwatoa.
Ndio kwenda
Kwa watoto yule alikuwa na mwezi, huyu ana miezi 6.
kuwa na miezi 6.
Walilia wakanyamaza, wakalia tena wakanyamaza, yani mpaka siku masaa 24 ilikuwa ni kitu kirefu.
Wakanyamaza. Basi baada ya mahojiano sasa ya muda mrefu kidogo, ndo tukaruhusiwa kwenda kuingia sasa ndani ile nyumba na kuangalia nini kilichotokea. Tumefika pale tukaingilia tukaingilia geti dogo. Kufika ndani kule kwa nyuma tena kuna geti jingine tena dogo na lenyewe la nyuma kule. Tukakuta pale hali ya pale kwa kweli haikuwa nzuri, maana kulikuwa na nyumba ndani pamevurugwa vurugwa sana. Polisi wakafungua ule mlango tukawa tumeingia mle ndani. Lakini kabla ya kuingia ndani tulikuta panga liko karibu na geti. Panga ambalo sio kwamba huenda ndio limetumika.
Lilikuwa na dalili zozote za damu?
Lilikuwa limeoshwa na kufungwa box. Lilikuwa limeviringishwa kwenye kaboksi ikafungwa na mipira ya baskeli.
Na kule ndani unasema mlikuta kumevurugika. Kulivurugikaje wakati waliondolewa? Kwani waliuawa pale, si walienda kuuliwa mtoni?
Baada ya mauaji yale kufanyika, wauaji ilivyojionyesha walirudi pale nyumbani. Waliporudi pale nyumbani na kuna vitu walivichukua. Sasa tukuta amechukua, kwa sababu mimi nilikaa hapo vitu nilikuwa navifahamu. Kulikuwa na friji pale sebuleni, kulikuwa na TV mbili, lakini kulikuwa na godoro jipya ambalo yule binti alikuwa amenunuliwa ni yule rafiki yake, mzazi mwenzie yani. Lakini hivyo vitu hatukuweza kuviona. Alafu sasa mle ndani tulivyokuwa amevurugwa tu, yani manguo yamezagaa kila chumba.
Na walirudi wakachukua na wakawaona watoto pale wakawaacha.
Wakawaacha. Na watoto walikuwa wamelazwa kwenye kochi. Makochi yote yalikuwa yamebinuliwa. Kochi moja ambayo watu na wale watoto ndio kwa imewachwa liko katika hali ile ya kawaida na wako kwenye zile neti ndogo ndogo za watoto. Basi baada ya kuona hayo sasa polisi wakaenda kuhojiwa, lakini baadaye mimi nikachukua kwenda kituo cha polisi cha Nyakato. Kijana wangu akapelekwa kituo cha polisi Kirumba.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.